Kituo cha Kimataifa cha Lugha, Utamaduni na Maendeleo, ICILD.
Tulisema tuwasaidie watu wajue lugha hizi ili kweli waweze kweli kuaccess utajiri ambao uko duniani.
Kwa zaidi ya miaka 30 sasa, kituo hiki kimekuwa msaada mkubwa kwa wenye kiu ya kujifunza lugha na tamaduni mbalimbali duniani.
Huwezi kufanikiwa katika dunia bila kujua lugha na tamaduni za watu.
Kwa dakika chache na kukaribisha kung'amua namna unaweza kunufaika kupitia kituo hiki. Hii ni BMG Online TV. Mimi ni George Binagi, JB Pazo.
Kwa jina naitwa Charles Mwombe Kiblandes, ni mkurugenzi wa Kituo cha Kimataifa cha Lugha, Utamaduni na Maendeleo. Kwa kifupi tunakiita ICILD. Na kituo hiki ni kituo kikubwa kabisa cha lugha na kikongwe kwa Mwanza na kanda ya Ziwa. Ni kituo ambacho kimekuwa kikitoa huduma kwa karibu miaka 30 sasa, kikijikita zaidi katika mafunzo ya lugha mbalimbali, na sasa hivi karibu lugha 20 zinafundishwa za kimataifa na za kitaifa. Na kwa hiyo watu kutoka sehemu mbalimbali wamekuwa wakipata huduma kwetu, na tunaendelea kwa kweli kukaribisha na kuhimiza watu waone umuhimu wa kujifunza lugha, kwa sababu lugha ni fursa, eh? Lugha ni maisha, lugha ni biashara, lugha ni elimu kwa watu wanaohitaji kujifunza, wanahitaji lugha. Lugha ni kazi kwa watu wanaohitaji kufanya kazi katika taasisi mbalimbali za kimataifa, katika makampuni mbalimbali ya kimataifa. Na lugha ni maisha, maana tuko katika dunia ya utandawazi, na kwa kawaida au kwa uhalisia tuko katika dunia ambayo huwezi kujitenga na dunia, ha? Lakini huwezi kufanikiwa katika dunia bila kujua lugha na tamaduni za watu. Kwa maana tunahimiza watu wajifunze lugha ili waweze kufanikiwa katika shughuli zao mbalimbali, katika biashara, katika kazi, katika utalii. Sasa hivi Tanzania inafunguka, watalii wanakuja Tanzania na wanatarajia wakuta Watanzania wakijua lugha zao ili waweze kuwakaribisha na waweze kufanya shughuli nao. Lakini vile vile kutokana na mahusiano ya kidiplomasia Tanzania na nchi nyingine, Watanzania sasa wana fursa ya kwenda nje kufanya shughuli mbalimbali, kufanya masomo, lakini pia kufanya biashara, kufanya shughuli mbalimbali. Na kinachoweza kufanya mtu afanikiwe katika shughuli hizo ni lugha. Ndio maana sisi katika ICILD tulisema tuwasaidie watu wajue lugha hizi ili kweli waweze kweli kuaccess utajiri ambao uko duniani. Na sasa hivi tumeanza program ya online na tunaweka msisitizo sana kwa watu kujifunza online, kwa maana ya kwamba unaweza ukao nyumbani kwako, ukao kazini kwako, ukao mahali popote pa utulivu ukajifunza vizuri tu, ukafundishwa lugha yote unayoitaka, na katika muda unaotaka, na kwa gharama pia ambayo unaweza ukaimudu na kwa namna ya ulipaji ambayo pia inawezekana. Kwa hiyo tunawakaribisha watu ICILD, tunasema ni kisima cha maarifa. Ukija ICILD unajichotea maarifa yote unayoyataka. Na basi kwa tunakaribisha watu ICILD kutoka kote, mashariki, magharibi, kaskazini na kusini, kote, kila mahali duniani kote tunakaribisha ICILD. Karibuni, tujifunze pamoja, tusome pamoja, na ukitutaka pia tunaweza tukakufundisha huko uliko bila shida yoyote. Kwa karibuni ICILD, kisima cha maarifa, upate kile unachokihitaji. Kwa watu ambao wanahitaji kufika kwenye kituo chetu, tuko Mwanza kama nilivyosema, na tuko Isamilo. Tuko karibu na jengo la maji, Maji House, ndio jengo maarufu eneo hili, Maji House. Lakini pia tuko karibu na Medical Research. Kwa hiyo hatuko mbali kutoka Maji House, tuko karibu na Maji House, pia tuko karibu na Medical Research, ni hapa katikati. Kwa hiyo unaweza ukatupata, lakini pia unaweza kuwasiliana na sisi kwa namba ya simu 0754 664933 au 0784 664933. Utatupata vizuri. Unaweza pia ukatutembelea katika website yetu ambayo ni www.icildmwanza.org, www.icildmwanza.org. Utatupata vizuri. Unaweza pia ukatukuta Instagram kwa jina la ICILD. Unaweza ukatupata YouTube kwa ICILD. Unaweza pia ukatupata TikTok kwa jina hilo hilo la ICILD, ICILD. Kwa hiyo utaweza kusoma zaidi, kuona zaidi na kujifunza zaidi kwetu. Lakini pia ukitaka kuwasiliana na sisi, basi unaweza kutupigia hizo simu. Unaweza pia ukatuandikia email ambayo ni iltc kwa herufi ndogo iltc_tz@yahoo.de, iltc_tz@yahoo.de. Ukawasiliana na sisi, ukatumia email yako, ukatumia message, vyovyote vile tukawasiliana na mambo yakaenda vizuri. Kusema ukweli, wateja wetu ni watu wote, watu wote, wakubwa, wadogo, vijana, wazee, wanawake, wanaume, watu wa rika zote, wa mataifa yote, wa elimu zote, wa kipato cha aina yoyote, watu wote wanapokelewa. Watu wote kwa kweli, wanaofanya kazi zozote, wafanya biashara, wafanyakazi, watu wa maofisini, mama wa nyumbani, wanafunzi wa level zote kuanzia chekechea mpaka level ya chuo kikuu, watu wote wa mataifa yote, wa Ulaya, wa Asia, wa Afrika, Antarctica, Amerika, yani kila mtu kwa kweli anapokelewa kwa sababu tunafundisha lugha zote na kwa umri wote na kwa watu wa elimu zote na kwa watu wa kipato chochote, kwa sababu pia gharama zetu ni za kawaida. Na wanaweza kusoma nyumbani kwao. Kwa hiyo watu wa Marekani wanaweza kusoma Marekani, watu wa Afrika wanaweza kusomea Afrika, watu wa popote, wote tunawafikia.